Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za kimichezo zilizojiri kuhusiana na soka letu la hapa nchini Tanzania, hususan kwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya NBC na ambao walikuwa wakidumu kwenye vilabu mbalimbali ambapo kwa sasa huenda wakawa hawamo kwenye vilabu hivyo. Nikumbushe kusubscribe ili uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa hii na taarifa zingine ambazo tutazituma hapo baadaye baada ya kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV. Tunafahamu Fiston Mayele ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao walidumu kwenye klabu ya Young Africans kwa mafanikio makubwa mno, wakifanikiwa kutoa baadhi ya mataji ya ndani, mataji ya ligi kuu NBC mfululizo mara mbili, lakini mataji ya FA na ngao ya hisani. Na baadaye tukashuhudia Fiston Mayele akitimkia Misri kujiunga na mafarao wa kule klabu ya Pyramids, na mpaka sasa tunavyozungumza ni mchezaji halali wa klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri. Hapa katikati kumekuwa na sintofahamu nyingi kuhusiana na mchezaji huyu Fiston Mayele akizungumzia klabu yake ya zamani kwa namna tofauti tofauti. Ilianza kama utani, Mayele anatupiwa majini akiwa Misri ili asifanikishe katika kile kinachodhaniwa ni kumuua katika kipaji chake cha mpira, lakini ikafika mbali zaidi na kuhusishwa kufanya interview na baadhi ya vyombo vya habari nchini Tanzania. Baadhi ya wachambuzi waliibuka na kuzungumza kwa nafasi zao. Sasa leo tumepata taarifa kutoka kwa mchambuzi nguli, namzungumzia EDO Kumwembe. Yeye ametoa yake ya maoni kuhusiana na kitu ambacho anakifanya Fiston Mayele kwa waajiri wake wa zamani Young Africans, kwamba amekitafsiri kwa namna gani. Ndio taarifa hii ambayo Sihami tumeona ni muhimu kafahamu pia mawazo na kile alichokisema EDO Kumwembe kuhusiana na Fiston Kalala Mayele na Young Africans. Nikimnukuu EDO Kumwembe anasema, nadhani kuna tabia ambayo Mayele aliificha akiwa Young Africans na sasa ameifichua, kutaka kuonekana mkubwa na mfalme. Bahati mbaya inamuumiza pia kwamba Yanga wanasonga mbele bila ya yeye. Huwa inatokea unapoachana na mpenzi wako, hutaki yamtokee mema mbele ya safari. Lakini kuna uwezekano mkubwa Mayele anaumwa ugonjwa wa kupenda nyumbani. Kitaalamu amesema homesickness. Tayari Tanzania kulishakuwa nyumbani kwake na aina ya maisha ya Tanzania yalimuingia kwelikweli. Maisha uwanjani, mtaani na mtandaoni. Tanzania bado haijamtoka, bado ipo akilini kwake. Mwili upo Misri, lakini akili bado iko nchini Tanzania. EDO Kumwembe akaendelea pia kuzungumza, akasema inawatokea wageni wengi waliowahi kuishi Tanzania, sio tu kwa wanasoka kama kina Bernard Morrison ambao tunawaona kila siku wanazurura Dar es Salaam, ingawa wanacheza soka la kulipwa kule Morocco kwenye klabu ya FAR Rabat, lakini pia kwa wageni wengine. Hata kuna mabalozi wa nchi za nje walihisi kurudi kutembea nchini Tanzania baada ya muda wao kuisha. Mayele sio maarufu DRC Congo kuliko Tanzania. Hii ina maana simu yake yote ina habari za hapa nchini Tanzania, na yeye binafsi angependa kuwa sehemu ya habari hizo. Haishangazi kuona haachi kuzusha jambo hili na lile. Inawezekana kweli alipitia anachokipitia, lakini inawezekana pia imewatokea wachezaji wengi waliopita Simba na Yanga. Hata hivyo, huwa na habari ya kulalamika kupitia simu zao na mitandao yao ya kijamii. Kinachotokea kwa Mayele huo ni ushamba wa kujiona yeye ni mkubwa kuliko klabu. Bwana, ni kauli aliyoizungumza EDO Kumwembe kufuatia kile alichokifanya Fiston Mayele na moja baadhi ya media kwenye interview yake kuhusiana na klabu yake ya zamani ya Young Africans. Ni taarifa ambayo tumeona wewe mfuatiliaji wa Sihami isikupite uweze kufahamu pia kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea. Kwa sasa Fiston Mayele ni mchezaji halali wa klabu ya Pyramids kule Misri, japokuwa kuna taarifa zisemekana kwamba huenda akaterminate mkataba na kurejea kwenye ligi ya Tanzania. Haijajulikana kama anarudi Young Africans, anaenda Azam, anaenda Simba Sports Club au anaenda kwenye klabu gani. Kikubwa usiache kusubscribe ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati na uwe moja ya watu ambao wananufaika na taarifa zote ambazo zinakuwa zimepostiwa kwenye hii channel yetu ya Sihami Online